Naam, mpenzi mtazamaji wa JEL TV, karibu tena hapa katika mahafali ya 13 ya kidato cha 4 katika shule ya Tusiime. Tuko Sabasaba hapa katika viwanja hivi, lakini kwa sasa nazungumza na moja kati ya wageni ambao wameweza kualikwa hapa, lakini ni mzazi. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Romward Mshumbusi Bayeka na mtoto wangu ambaye anamaliza kidato cha 4 anaitwa Colin Romward Bayeka. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya tulialikwa na shule kwa ajili ya leo ni siku ambayo mahafali kwa ajili ya kumaliza kidato cha 4. Kwa hiyo ndo maana unatuona tuko hapa.
Unajisikiaje siku ya leo kumuona mwanao akiwa anahitimu katika masomo yake ya kidato cha 4?
Kwa kweli ni naweza kumshukuru Mungu kwa sababu wakati anaanza mwaka wa kwanza leo naona ni miaka 4, ni kitu ambacho cha kumshukuru sana Mungu. Kwa hiyo nimefurahi kwamba ameweza kutimiza miaka 4 katika shule hii. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Naam. Unategemea nini kutoka kwake?
Mategemeo ni mazuri, nategemea atafanya vizuri. Na leo baada ya chakula ambacho tunafanya sasa hivi tutajaribu kumpa maneno ya mwisho kwa sababu huenda tusimuone tena mpaka Disemba wakati akimaliza mtihani. Tunaendelea kumjaribu kumuelewesha jinsi ya maisha yake ya mbele. Nini anakitegemea, anataka kuwa vipi ili aweze kutimiza zile ndoto zake. Kwa hiyo tunaendelea kumshauri aweze kufanya bidii kwenye mitihani yake ili aweze kutupa matokeo mazuri baada ya matokeo ya mwaka kesho nafikiri.
Umemsomesha kwa kipindi chote cha miaka 4. Je, uko tayari kuendelea kumsomesha mpaka atakapo maliza labda kidato cha 6, labda kama atapata nafasi ya kuendelea? Uko tayari kama mzazi?
Jukumu la mzazi ni kuhakikisha mtoto wake anapata elimu kubwa. Na mtoto wako akipata elimu nzuri kubwa anakupunguzia mzigo wewe mzazi. Kwa hiyo jinsi matokeo yatakavyotoka, yawe mazuri yawe mabaya, lakini tutajitahidi kumuendeleza zaidi. Atasema yeye anataka kusomea zaidi nini, kwa hiyo sisi tutajaribu kumuendeleza.
Umeshawahi kusikia kuhusu Global Education Link?
Global Education naijua vizuri sana na najua ofisi zao hata zilipo nazijua pale Chang'ombe. Kwa hiyo nishawahi kwenda kwenye mtandao yao kwa sababu kuna dada yake ambaye ndiye alimaliza Tusiime form 6. Kuna wakati tulikuwa tunamtafutia shule lakini bahati mbaya haikuweza kupata kwa sababu ile masomo alikuwa anataka kusoma hayakuwepo kwa upande wa Global ya mambo ya cabin crew. Kwa hiyo akamshauri kwamba labda achague masomo mengine. Kwa hiyo naijua vizuri sana Global kwa sababu nishaongea nao sana pale Mnazi Mmoja kwenye hizi shughuli za vyuo vikuu. Kwa hiyo ili shirika sio geni kwangu na huwa nalitembelea sana kwenye mtandao.
Aha.
Naam.
Basi karibu tena, inawezekana huyu sasa akapata nafasi kwa kitu ambacho anatamani kusomea.
Tashukuru sana.
Asante sana.
Tawatembelea.
Asante sana, nikutakia wakati mwema, nikutakie heri, lakini vile vile pia upendo ulionao kwa kijana wetu huyu uendelee hivyo hivyo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu.
Naam, ni mmoja kati ya wazazi ambao wameweza kushiriki kwa siku hii hapa ya leo katika mahafali haya ya 13 ya Tusiime kidato cha 4. Hii ni JEL TV.